Mnataka kwenda. Sisi Tarime Nguvu Moja hatutavunja wingi yetu ya michezo. Hilo nataka lijulikane hivyo, bila kujali kwamba mimi huwa nafanya na nyie mazoezi. Sisi binafsi hatutavunja ile wingi, hatutaivunja kwa sababu kwanza sisi tuna wanachama mle ambaye ni wazito, ni wazito, ni wazito kweli kweli. Kwa hiyo hatutegemei kuwaona kesho au kesho kutwa wanahangaika na magonjwa, wakati sisi tuna means ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo there is no way kwamba sisi tutavunja hii wing ya michezo, na ile wing ya michezo itakuwa inafanyiwa uchaguzi kila mwaka. Kwa hiyo ule uchaguzi utakao ukifanyika, yule mwenyekiti wa michezo lazima awe ana jukumu la kulea Tarime Runners. Lakini kwa sababu mimi mwenyekiti ni overall in charge wa kamati zote, ikiwemo ya mzee Mang'enya, akikaa huwa ananialika naenda nasikiliza, si ndio hivyo?
Ndio.
Na wakati mwingine natoa direction pale, kwa sababu inapunguza urasimu kwamba tena mtu alishaanzisha wazo lake na kwenye kamati yake wazo limekamilika, hata serikali hapo ndio inafeli. Linakuja kuja kwa mwenyekiti, mwenyekiti naona hili mbona halina interest na mimi, hai hamna. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kutengeneza mazingira rahisi na ambayo ni kamili kwa wanamichezo moja. Sasa kwa misingi hiyo, vifaa vya michezo ndio tayari nimeliona hilo na ndio maana nimemtafuta Ezra kwa ajili kwamba Ezra sana, sio Ezra peke yake. Nafikiri nimewaambia sasa hivi nina bando ya watu kama watano ambao tayari kwenye masuala ya michezo ninahitaji tuwatumie kwa ajili ya kuwasaidieni vifaa hivi vya michezo. Kwa hiyo mwasibu utakaa na sekretarieti yenu muorodheshe sasa kwamba uhitaji ni labda reflector ngapi, na kama hizi reflector ni 20, ni 20 zenye saizi gani? Mnahitaji labda t-shirt ngapi zenye saizi gani? Mnahitaji labda vifaa mnavijua nyie. Kuna hata vile vigodoro vile vya kufanyia zoezi vile niliviona hata kampuni zingine zinavyo ambavyo ni vizuri kabisa. Pia sio kila godoro inafanya zoezi, rasta, unajua we ni mwalimu. Kwa hiyo mtaviombea hivyo vitu kwa utaratibu wake. Lakini pia vifaa vya usalama vitaingia hapo hapa, kama ni mambo ya zile reflector. Kwa mfano mgodini naonaga wana reflector zenye triangle, zile reflector ambazo ni nzuri, si nzito na inaonekana kwenye giza na kwenye mwanga. Kwa hiyo mtaviorodhesha pia, na hata kama ninyi hammention gharama yake, kwa sababu sisi, ndugu waandishi, ni kwamba sisi hatutarget fedha kama ambavyo makundi mengi sana yamekuwa. Kuna makundi likianza lina target kwamba tutengeneze tu, yani wanafanya nini? Wanazidisha gharama ili kusudi waweze kupata ufadhili mkubwa kwenye kitu ambacho sio real. Sasa mtu mwingine anaishi kwa ukweli, akija kugundua kwamba mlimwandikia bei ya simu shilingi 200,000 na hii simu ni 70,000, anawadharau. Kwa hiyo mnakuta wenyewe mmeshajiblock mbele pale kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo mimi nategemea kuwaona ninyi mkiandika kitu kwa bei yake halisi. Even though vitu vya michezo vimegawanyika kwenye ubora. Wewe unaweza ukawa na raba ya shilingi 4,000 na kuna mwingine ana raba ya 300,000. Usimbishie kwamba ile raba sio 300,000. Lakini wewe kwa sababu unapewa msaada huwezi kumpangia niletee raba ya 300,000. Wewe andika bei ya raba na ni andika saizi za nini? Za raba, kwamba tungehitaji raba ambazo ni special for running. Kwa sababu pia running zina utaratibu wake. Kuna running short distance na kuna running ya long distance kama hizi ambazo wanaita marathon. Sasa hata walking na nini na nini, hivi viatu vipo kwa staili hiyo. Kwa hiyo vyote muandike. Maeneo rasmi ya kufanyia mazoezi. Hili mtuandikie kama lilivyo, ili mzee Mang'enya alipokee kama lilivyo, kwamba ni ombi lenu kwamba tuweze kuwaasisti ninyi kuwa na eneo rasmi la kufanyia nini?
Mazoezi.
Mazoezi. Kwa maana nyingine sasa nafikiri ni sisi ni wiki hii hii. Wakati tunapodemand eneo kwa mkurugenzi, na hatutaomba eneo kwa ajili ya dogo sasa, tutaomba eneo kubwa zaidi ambalo kama ninyi mkiwa pale mnaendelea na mambo yenu hamuathiri mtu aliyeko hapa. Kwa hiyo hilo mtalifikisha hapo. Kingine mimi niwakaribishe kwenye kamati tendaji ya Tarime Nguvu Moja itakaa tarehe 7. Kwa hiyo mnipe idadi ya watu na precaution. Kamati tendaji yetu inakaaga kwa wakati na kuondoka kwa wakati. Yaani wewe ukija saa 9 na sisi walishasema ni saa 4, haukuti mtu hapa.
Hivyo ndivyo sisi tulijizoeshaga, na ndio maana watu wetu wengi wanahudhuria vikao kwa sababu wanajua saa ile ndio inakuwepo tumeanza. Kwa hiyo kamati tendaji itakuwepo tarehe 7, si ndio?
Ndio.
Tarehe 7 mwezi wa 9 huu kuanzia saa 4 hapa. Sasa mhasibu utanipa namba ya watu na naweza kukuruhusu uje na watu wako wote, chakula mtakula bure. Lakini unaweza ukaona watakao kuwepo ili mtupatie ile idadi ili tuwaingize kwenye bajeti yetu. Siku hiyo mkija pale sasa mtaomba kuwa wingi ili kusudi mimi nichukue consideration ya katiba yenu iweze kukabidhiwa sekretarieti yetu ione uwiano uliopo, ili yule mwenyekiti wa kamati ya michezo ambaye ni Ndege sasa tumpe jukumu la kuwatambua ninyi direct. Wakati mwingine mcommunicate naye, sio tena kupitia kwa mwenyekiti ambaye ni mimi. Kwa hiyo mnaweza kucommunicate na Ndege direct, lakini mna notify na katibu wetu ambaye ni Noera. Ufadhili wa bonanza mwezi wa 12, nafikiri sasa hili tulitaendana na jinsi ambavyo tutakuwa tumejiandaa sisi wenyewe kama Tarime Runners na Tarime Nguvu Moja, ya kwamba sasa mwezi wa 12 tutakuwa na ruti ya aina gani, na ile ruti itakuwa na vifaa gani, kwa maana ya kwamba tutahitaji magari gani ya matangazo, michezo itafanyikia wapi, bonanza litashirikisha nini. Na nafikiri kwenye hili tulenge mambo makubwa. Tulenge hata kuangalia michezo mbalimbali iweze kuonekana, watu waoneshe vipaji. Na nafikiri mwezi wa 12 huu tuweze hata kuibua vipaji vya michezo ya mpira wa miguu, netball. Hata netball hapa tuna vifaa vyake, hata mpira ninao saizi. Kwa hiyo watu wakipatikana pia tutawasaidieni, kwa sababu lengo letu sisi ni what if inakuja kutokea siku moja tuna mchezaji anacheza Yanga au Simba kama yule kijana wa hapa chini hapa Abdalhamisi wa hapo Nyamisangura, si anacheza Simba saizi? Nani alijua kwamba atatokea hapa? Wengine wanakatishwa tamaa na wazazi wao kwa sababu hawaoni pale mbele kuna nani. Hii timu pia imewahi kufadhili mtoto hapa kupata vifaa vya kusomea, ambaye ni mtoto wa makamu mwenyekiti wetu yule. Wakati ule ambao tulimtumia mwanachama wetu wa Tarime Nguvu Moja ambaye ni 6 kwenye kushiriki chakula na watu wa Tarime Runners walipoenda kwenye marathon ya Mwanza. Si mnakumbuka tuliokuwepo eh? Moja kwa moja 6 aliguswa akaona kwamba ni muhimu sana hata huyu mtoto aliyekimbia apate madaftari, asiende kumuomba mama yake daftari. Sasa what if tuna mtoto humu, labda yaweza kutokea siku moja tukajitokeza sisi kumlipia ada, tukajitokeza sisi kusema tuna uniform zake. Kwa hiyo tunafikiria kwamba kupitia hii timu labda tuende kutengeneza familia ya wanatarime ambao haina ubaguzi wa kisiasa na wala wa kidini. Kwa sababu this time around siku hizi siasa imetake cover sana, kwamba mtu hashirikiani na mwingine kwa sababu ya siasa, mtu hashirikiani mwingine kwa sababu ya dini. Hapa tunapoenda hapo mbele tena dini eti na yenyewe inaanza kuchukua mkondo tena. Kwa hiyo sisi kama Tarime Runners na Tarime Nguvu Moja tutakuwa tumefanikisha haya kwa sababu tutayaondoa. Kwa hiyo kwa kujibu hayo ni kwamba mmealikwa kwenye hicho kikao cha tarehe 4. Tutaona kama kuingia kuwa wing kamili itakuwa sahihi, mtapata jibu siku hiyo. Lakini pia mwezi wa 12 andiko lenu utakalonipatieni ndio litatuambia sisi kwamba sisi tutawapa kiasi gani kwenye yale makisio mtakayokuwa nayo ya mwezi wa 12. Kama kuna ambalo nimesahau kuwajibu mnaweza kusema, lakini otherwise ni kwamba eneo lolote lile ambalo tutakuwepo, eneo la makao makuu yetu ya Tarime Nguvu Moja lazima litakuwa na eneo maalum la michezo, na lile eneo maalum la michezo lazima litajengwa gym. Na sisi kwa sababu tunajipanga kabisa na tumejipanga kweli kweli. Tumejipanga kweli kweli kwa maana kwamba hapa tulipo tunaongea hapa tayari tuna mfadhili atakayejenga jengo la gym. Kwa hiyo yule mfadhili atakayejenga jengo la gym atakuwa anajenga kwa ajili ya jamii, community. Sasa ninyi mkipewa kurani lile jengo, ninyi mtalirani kwa niaba ya Tarime Nguvu Moja, lakini faida zake mnachukua pasenti mnaipa group. Group inachukua pasenti yake na nyinyi mnachukua za kwenu, kwa sababu kinachoendelea pale. Lakini sisi hatuchukui pasenti za kibiashara pale, ni kwa ajili ya kuendesha labda lile jengo, kwa maana ya maji yalipiwe, umeme upatikane, zile mashine zingine zinatumia umeme hapo ndani zilipiwe. Hatutaendesha kwa style ya business wise. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu ukiendesha kwa business wise Hauna uhakika kama kuna mtu ambaye asiyejiweza utamsaidia. Na tunataka kutengeneza pale garden ambayo ile garden ni kwa ajili ya watoto, michezo ya watoto. Tuna malengo ya kununua magari yale ya chini ya watoto yale, na tuna malengo ya kutengeneza vifaa sahihi vya watoto wadogo. Tunafanya hivi kwa sababu moja, tumekosa eneo maalum la watoto hasa siku za sikukuu ambalo watoto wanaweza kwenda kujikusanya kwa usalama. Sasa watoto wengi mnawakuta wanaenda kwenye mahoteli. Mtoto anakwenda pale chini, ile hoteli inaitwaje ile?
Milani.
Milani. Si nani? Sio ethics.
Au gorofani pale.
Haya, mwingine anaenda, nasikia siku hizi wametengeneza kuna hoteli huko mlimani ina swimming pool. Sasa mzazi yumo mle araibira kwa Kikuria tunaita hivi.
Na mtoto yumo.
Na katoto kapo kanachungulia mzee. Sasa ile sio sawa. Sisi sio wazungu brother, lazima tukumbuke haya mambo. Kwa hiyo tutatengeneza sehemu speciali za michezo ya watoto, na ambayo ile sehemu haita base kwenye business, ina base kwenye kutoa huduma za jamii. Wale watoto wanapokuja pale kucheza, labda mwingine ni mtoto amefiwa na mzazi, ni yatima, sio? Mwingine kabisa ana msongo wa mawazo, hajawahi hata kuona mtu mzima akimchekea. Labda pale watoto watapata furaha kupitia Tarime Nguvu Moja na Tarime Runners, kwamba kumbe tuna wazazi hata nje ya wale ambao tunafikiria. Mnaweza mkaona wimbi kubwa la vijana sasa hivi Tarime hapa, ambao Tarime wanatembea wakiokota makopo, mavyuma haya chakavu. Tunawatumia watoto vibaya, kwamba mimi nakuagiza mtoto ukaokote masufuria na makopo. Huyo mtoto tayari unamfrustrate, elimu hapati. Kwa hiyo sisi tunataka wale watoto wote wapatikane, tuwakusanye, tuwarasimishe kuwa kitu ambacho ni product ya baadaye ya jamii. Kwa hiyo hatuwezi kusema mambo yote ambayo tunalenga kuyafanya, lakini hapo kwenye hilo eneo ninafikiria kwamba litakuwa ni bustani ya kisaikolojia, itakuwa bustani ya kupata elimu. Kwa sababu moja vitu tunavyoenda kufanya pia pale, tunatengeneza maktaba kubwa kabisa. Tarime hakuna maktaba. Tarime Nguvu Moja imejipanga kutengeneza maktaba. Maktaba ile tunataka hizi shule za kata zilizoko kwenye kata yetu, Nyamisangura, Bomani, Sabasaba ambayo imejengwa hapo chini, Mogabiri, Mkende, Rebu, kuna shule gani nyingine? Turwa. Turwa na shule ya sekondari haipo. Hizi shule za sekondari Kenyamanyori.
Kenyamanyori.
Hizi shule za sekondari tunataka ziwe na competition ya lugha. Inter-school competition secondary, ambayo sisi Tarime Nguvu Moja tutakuwa tunafadhili kwa mwaka mara 4. Watoto wapambane pale, watwange king'eng'e. Sio mtoto anasafiri hapa. Haya mambo sisi sio kisiwa, tujidanganye eti sisi Kiswahili tu ambaye hatutaki atatukuta hapa. Brother, iko siku utauguliwa na mtoto au mzazi unataka kwenda India, au wewe mwenyewe unataka kwenda China kwa ajili ya business zako, unaenda tena kukodi mkalimani. Sasa kuliko ukakodi mkalimani kule, ondoka na mkalimani Tarime ambaye ni kijana aliyesoma hapa hapa shule ya kata, ambaye amepata kuwasaidiwa na Tarime Nguvu Moja na Tarime Runners, akapata kujifunza Kiingereza, sababu ni lugha ya dunia ya sasa hivi. Hata tupambane na Kiswahili, si Kichina, tayari Kiingereza kimeshachukua cover. Kwa hiyo tutafanya hivi kwa ajili ya wale watoto ambao wa shule za sekondari. Lakini otherwise cha mwisho kabisa tutachoenda kufanya, tunatengeneza physiotherapy room. Tunachukua vitanda vile vya kufanya therapy. Kundi la Tarime Nguvu Moja lina manesi zaidi ya 10 na kitu, akiwemo makamu mwenyekiti wa hii ambaye ni Mama Mwasi. Kwa hiyo tuna mpango wa kuleta trainer ambaye physio sisi tumwajiri, alafu yeye atasaidia hawa manesi tulionao. Kwa wale manesi watakuwa wanachukua zamu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Na mnajua jinsi ambavyo bodaboda zimekuwa sasa hivi, ajali za mifupa zimekuwa, nafikiri rate yake sasa inaenda juu. Mtu akishaenda Mwanza akiungwa mfupa sasa hapati mazoezi. Sasa kwa sababu uchumi wa kukaa Mwanza haupo, akirudi Tarime ameshapata matibabu kwenye hospitali kubwa kama Bugando. Sasa hapa kutakuwa na physiotherapy. Na hiyo physiotherapy ni kwa ajili pia ya huduma za jamii. Gharama ndogo ambayo huwezi kuipata Migori, ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Kwa hiyo pamoja na haya tuliyokwisha kuyasema, ni kwamba malengo haya ndiyo yatatusimamisha wanatarime kuonekana kwamba tunawaza kufanya kitu cha pamoja na kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ninafikiri sasa kwamba tuweze kutoa hizi jezi tulizonazo hapa.
Huyu ndugu yetu tuliyeongea naye unaweza ukasimama, ambaye anakuja pia nafikiri atafika muda si mrefu, anatokea kwenye jimbo ambalo hii timu inapatikana. Hii ni timu ya mpira kwa wale watu ambao wanajua soka hapa. Ni wangapi tunaangalia Premier League kwa muda mrefu? Wale mlioanza juzi hamtajua. Hii Portsmouth ilikuwa timu ya ligi kuu ya Uingereza. Hebu unaweza kukumbuka mchezaji gani alikuwa anacheza Portsmouth ambaye ni wa Afrika? Wewe? Umeanza kuangalia soka juzi.